Ushoga tulisikia ikiwa mbali, sasa imefika ndani yetu. Ushoga ni lazima tuongee hili kwa sababu ni katika Afrika hatuabudu vitu hivi, wala ilikuwa haitajwi katika jamii yetu, haitajwi. Katika ushoga hakuna familia, hakuna. Wakiona mwanaume na mwanaume hakuna familia, wakiona mwanamke na mwanamke hakuna familia. Na hiyo haihitaji hesabu ya kwenda shule. Kama ikifikia kipindi fulani watu hawazaliwi, maana yake kuna kipindi dunia itafikia ukomo, maana waliozaliwa wale watakuwa wamechoka, wamekufa. Lakini pia ni dhambi mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Au ninyi hamuoni? Waafrika ninyi mnaiga tu, mnaiga tu, mnaiga tu, mnaiga tu. Watoto wetu wanafahamu wachezaji wa mpira kuliko ng'ombe tunaowafuga nyumbani. Ukitaja Simba na Yanga hawajui sana, lakini ukitaja Manchester United, ukitaja Chelsea, ukitaja Real Madrid, wanajua wachezaji wa timu hizo kuliko ng'ombe alio nao nyumbani. Na kila mtindo unaotokea wanaweka kwa kuona kwenye TV. Sasa hili la ushoga si la kuiga, ni dhambi mbele ya Mungu, ni dhambi. Wala hilo tusipepese macho, na hiyo ni dhambi. Ukisikia dhambi ya Sodoma na Gomora ndio hiyo. Maana Sodoma na Gomora walikuwa na madhambi ya namna hiyo, ubakaji, ulawiti. Hapa siku hizi tuna mahakama kuu hapa Morogoro, inaitwa mahakama jumuishi. Kila mara jaji mfawizi ambaye ni muumini wetu anakusanya makundi ya watu na kufundisha habari ya mahakama. Kila anapotusimulia kesi zinazoongoza sasa ni za ubakaji na ulawiti. Inawezekana huwa mzungumzie habari ya ushoga, lakini sasa lazima tuseme, maana ni dhambi. Nataka nisome kifungu cha Biblia inayohusiana na hilo. Mimi Mungu ameniita mimi niwahubirie ninyi habari njema. Nyinyi mnataka habari mbaya alafu niwanyamazie kwa kusoma habari mbaya nyinyi. Hebu tusome kitabu cha Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Kitabu cha Walawi sura ya 20 mstari wa 13 unasema hivi: tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Engoki nejo Biblia. Biblia inasema ni dhambi, ni machukizo. Lakini pia hebu tusome kitabu cha Nyakati wa Pili inavyosema juu ya Mungu anapochukia mambo yanayofanyika katika dunia hii. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 na 14. Hebu sikiliza Mungu anavyosema pale katika maandiko matakatifu. Nitazifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Mungu anafunga mbingu mvua isinyeshe kama inavyokaa sasa hivi. Tunaona mvua hainyeshi. Mungu anafunga, na mkipanda ataleta nzige wale mazao yenu ili msipate chakula. Lakini ataleta ugonjwa wa tauni inawaua watu. Jomidoni maina keta salwale meni Kiswahili. Ereja ikeni aigeno mlango la humara miroga yaha. Na umara wa muda ndainyi. Mstari wa 14 unaturejeshea matumaini kidogo. Mstari wa 14 unasema hivi: Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ikiwa watu wangu, dawa ya dhambi ni toba. Tusipotubu tutakwisha. Hakuna anayeweza kushindana na Mungu. Hata waimbaji hawa wa Mela wa Maili 20 wameimba, dawa ya dhambi ni kutubu. Kwa hiyo Bwana tubariki katika neno hili la leo, tujue Mungu anachukia katika haya tunayoyafanya, katika ardhi aliyoumba akatuweka ndani yake, na tunavyobadilisha taratibu za uumbaji wa Mungu na kufanya tunavyotaka sisi wenyewe. Nilikuwa najiuliza siku moja, leba ni lazima afanywe operation, na sisi tunajifanya tuna akili sana. Mbona ng'ombe wanazaa kila siku hawana operation wanayofanyiwa? Mbona mbuzi wanazaa hawafanyiwi operation? Mbona mbwa wanazaa hawafanyiwi operation? Na wao hawajui lolote, lakini sisi tunajua lolote. Kila siku tunaweka mkasi. Kuna kosa limefanyika, kosa la kukiuka habari ya uumbaji. Uumbaji wa Mungu. Mungu hawezi akaandika kitu kwenye maandiko matakatifu ikawa mchezo mchezo tu. Bwana asifiwe. Aliye na sikio asikie. Familia, ongeni na watoto wenu, mwelewe mawazo yenu, wanawaza nini, na muweze kuwashauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ugonjwa, unajua. Jambo lolote linalokwenda kinyume na kusudi la Mungu ni ugonjwa, na Mungu anahitaji kuponya hayo, na ataponya tukitubu na kuomba. Mungu alibariki neno hili sasa na hata milele. Amen.